Ni makazi mapya, lakini pia ni namna nzuri ya kuyaandaa makazi ya watu wanaokuja hapa wanapoanza maisha yao tayari wawe na anwani zao. Kwa hiyo nipongeze sana kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Ninaamini kabisa kwamba wakazi ambao wanakuja kukaa kwenye kijiji hiki watakuwa ni wakazi wa kijiji cha mfano kabisa ambao wanashiriki katika uchumi wakiwa wanajua anwani zao na kuzitumia kwa ajili ya kupata kushiriki katika uchumi wa kidijitali nchini kwetu. Na hii ndio nia hasa ya serikali kuhakikisha kwamba kila mmoja nchini kwetu anapata anwani yake na anapata huduma pale alipo na anajulikana yuko wapi, na pale ambapo anahitaji na yeye kushiriki katika shughuli za uchumi basi anashiriki vizuri. Niwapongeze sana na hongereni sana. Serikali inahakikisha kwamba kila mahali kunakuwa na mawasiliano, na kuja kwetu hapa pamoja na kuangalia maendeleo katika suala la anwani za makazi kwa ajili ya wananchi, lakini tunakuja kuangalia hali ya mawasiliano katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba tunaweka mawasiliano vizuri, mawasiliano ya redio, mawasiliano ya televisheni, lakini vile mawasiliano ya simu, ili wananchi wanaokuja hapa na wenyewe waweze kuishi vizuri kama wananchi wengine na kufaidi maendeleo ya teknolojia ya habari katika mazingira yao na katika shughuli zao za kiuchumi.
Kwa jina naitwa Hassan Bakari Mbezi, diwani wa kata ya Misima. Kwa kweli changamoto ya mawasiliano ni kubwa, kwa sababu mawasiliano hamna kabisa baadhi ya maeneo, lakini tunamshukuru sasa hivi kwa sababu nani shughuli zinafanyika, tunashukuru kidogo hali inakwenda, lakini kama alivyoongea mkuu wa wilaya, mawasiliano yako chini sana, na mpaka sasa hivi kuna baadhi ambazo hazina kabisa. Changamoto hiyo ipo na sio hapa tu Msomera, bali iko kwa kata nzima. Bila mnara wa TTCL mawasiliano sehemu nyingine hupati kabisa. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana mawasiliano haya yafanyiwe kazi kama alivyosema mama kwamba mpaka mwezi wa 7 bajeti ijayo. Basi tunaomba katibu mkuu tukuombe mwezi wa 7 huu usije tena ukawa ni nani, maana changamoto hiyo ni kubwa sana. Tukuombe baba yetu. Tunakushukuru na tunawashukuru kabisa. Serikali ya mama ni sikivu na tunashukuru serikali ya mama mara zote, kwa sababu kitendo cha Msomera leo kuwa kijiji cha mfano, na sisi pia tunapata faraja. Kwa hiyo tunashukuru sana.